Linahusu jinsi ya kupanga uzazi kwa mwongozo wa Biblia, kwa lugha ya Kiingereza Biblical Family Planning. Ni njia zipi ambazo Biblia inatupa za kuweza kupanga uzazi, tukiweza kujua wazi ya kwamba shetani ako na vita dhidi ya uzazi. Na kwa hivyo mada ndogo ambayo imeandikwa hapo ni ya kwamba shetani amefanya uvamizi dhidi ya uzazi wa mwanamke. Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia hii mada katika muktadha wa vita ambavyo vinaendelea dhidi ya uzao wa mwanamke. Katika Biblia, kitabu cha Mhubiri 3:1 inasema ya kwamba kuna majira ya kila kitu katika dunia hii. Kwa hivyo msomaji, kama uko tayari, kitabu cha Mhubiri 3 aya yake ya kwanza inasema ya kwamba katika kila jambo chini ya mbingu kuko na majira na wakati wake. Na kwa hivyo mwalimu, kama umefika hapo, ningependa utusomee kitabu ni cha Mhubiri 3 aya yake ya kwanza. Kwa kila jambo, endelea mwalimu. Mwalimu, ningependa uweke mic ili tuweze kuchukua kila kitu hapo. Kitabu cha Mhubiri 3 aya yake ya kwanza.
Ndiye inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Soma mwalimu. Asante. Asante. Kwa hivyo kwa kila jambo kuna nini?
Majira yake.
Kuna majira yake. Na kwa kila kusudi chini ya jua pia lipo na wakati wake. Aya yake ya pili inasema
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa,
kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa,
wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa,
wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Aya yake ya tatu.
wakati wa kuua na wakati wa kupoosha, wa kuposha.
Asante. Kwa hivyo kuna wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Haya maandishi ama hili neno linatukumbusha ya kwamba hata katika mada hii ya upangaji uzazi lazima mambo yote yanayolingana ama yanayofuatilia mwongozo wa Mungu yafanywe kwa majira. Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati pia wa kufa. Kwa hivyo lazima tupange majira ya kuzaa na kuzaliwa. Watu wote ambao wanaitanishwa na Mungu wako na utaratibu, wako na mpango. Mungu hakuanza kuumba dunia pasipo kuweka mpango kwanza, kwa sababu dunia ilikuwa ukiwa, haikuwa na mpango wowote. Hivyo Mungu akalete mpango. Kwa hivyo elewa hivi, watu wa Mungu, jambo moja ambalo litakutambua kama mtu wa Mungu ni kuwa na mpango katika uzazi. Yaani unaelewa majira ya kuzaa na unaelewa pia majira mengine kama ya kuvuna ambacho kimepandwa. Na kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba majira haya yatabaki vile vile yalivyo. Ulikuwa mpango wa Mungu kuyaweka haya majira, na Mungu anataka majira haya yadumu vile vile yalivyo hadi mwisho wa dahari. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo 8:22, mwalimu, kama umefika hapo.
Muda mti udumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Aha. Asante. Aha. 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 Mchana na usiku havitakoma. Kwa hivyo Mungu amepanga majira.
Anasema ya kwamba majira haya jinsi alivyowaweka hayatakoma. Kwa hivyo hatuwezi tukakubaliana na watu ambao wanatangua majira haswa katika suala la uzazi ili tuweze kuendeshana nao. Tunajua ya kwamba kuna madawa yamechipuka, yameletwa ili kutangua majira, lakini Mungu anatukumbusha ya kwamba majira haya yatabaki hadi mwisho wa dahari. Nataka tufungue somo kwa kuangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7 aya yake ya kwanza. Mwalimu utatusomea aya ya pili, lakini katika aya ya kwanza inasema nini?
Bali kwa habari ya mambo yale
Soma.
niliyoandika,
Tuendelee.
ni heri mwanamume asimguse mwanamke.
Asante. Somea hapo mwalimu. Jambo la kwanza, unajua watu wanaharakisha kusoma aya ya pili. Wanasema basi kama ni hivyo, basi kila mwanaume awe na mke wake na kila mwanamke awe na mume wake. Lakini unakimbia hili fundisho ya kwamba ni heri mwanaume asimguse nani.
Mwanamke.
Hilo ni jambo nzuri, ni jambo nzuri. Kwa hivyo mpango wote wa uzazi katika Biblia unaweza jengwa katika jambo hili peke yake, ya kwamba hakungekuwa na tatizo lolote kama mwanamume hangemgusa mwanamke. Lakini aya ya pili inasema ya kwamba
Lakini kwa sababu ya zinaa,
lakini kwa sababu ya zinaa.
kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe,
Aha. Kwa hivyo ni kama inasema ya kwamba okay, sawa,
na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
basi fanya hivi, utamgusa mkeo. Ingekuwa heri mwanamume asimguse nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa basi gusa, lakini gusa mke, gusa mkeo.
Ndio.
Hiki ndicho kiini cha upangaji wa uzazi. Kwa hivyo hatungekuwa na watoto waliozaliwa nje ya ndoa. Hatungekuwa na watoto ambao hawana baba na hawana mama ambayo wanamtambua kwa sura, yuko pamoja naye wakati wote. Kwa sababu watu wa Mungu ambao wanajivunia kuwa na baba wakati wote, basi watakuwa kigezo haswa kuhakikisha watoto wanaozaliwa wako na mtu wa kuita baba. Sasa kama haitakuwa hivyo, unataka kuwaelezaje kuhusu baba aliye mbinguni ili hali hawana uzoefu na baba aliye hapa duniani? Ingekuwa heri na si jambo baya mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa basi gusa, lakini gusa mkeo peke yake. Kwa hivyo tukiingia katika mada hii tutakuwa tunaangalia, je, na ikifika kwa mkeo, kwa sababu tumeweza kuondoa mambo mengi ambayo inachangia watoto kuzaliwa nje ya ndoa na ukosefu wa upangaji wa uzazi. Sasa tunaingia katika ndoa, tuangalie ni vipi ambavyo mwanamume anapaswa kumgusa mkewe. Ingekuwa heri somo hili lingefunzwa katika hadhira ya watu ambao wako na wake wao na waume wao pamoja, lakini mtapeleka hizi habari mkifika nyumbani. Ili tuweze kuelewa kuhusu upangaji wa uzazi, kuna mambo fulani lazima tuyaelewe. Kitu cha kwanza ni ya kwamba uchi ni jambo la aibu kulingana na Biblia. Uchi ni jambo la nini? La aibu. Kwa sababu kama Mungu angetupa haya maneno, msomaji, ningependa tu unisomee fungu moja katika hayo yote. Utanisomea kitabu cha Kutoka 20:29.
Kitu ambacho Mungu ametaja kusema ni aibu, usiwe mtu atasema ni kitu cha heshima. Kwa sababu njia moja ya kuharibu mpango wa Mungu haswa katika uzazi ni kuyafanya yaliyosemwa na Mungu kuwa ya aibu kuwa ya heshima. Kwa hivyo kile Mungu amesema ni aibu, usiwe mtu wa kusema ni nini, ni kitu cha heshima. Kwa hivyo mtumishi, nisomee katika Kutoka 20:26.
Tena hutapanda kwenda madhabahuni
Tena Mungu anamwambia Musa ya kwamba hutapanda kwenda madhabahuni
kwangu kwa daraja,
ukitumia daraja,
uchi wako usidhihirike juu yake.
uchi wako usije ukadhihirika nini juu yake. Sasa swali ni kama Mungu angemkataza Musa asije akatembea kuelekea katika madhabahu akiwa amepanda daraja ili uchi wake usije ukaonekana na chombo, kwa sababu madhabahu ni chombo. Nyinyi hamuoni ya kwamba ni jambo la aibu zaidi uchi kuonekana na kiumbe kilicho hai? Kama Mungu anazuia uchi wake usije ukaonekana na nini? Na chombo na madhabahu. Je, haizidi ya kwamba kitu kilicho hai ama kiumbe kilicho hai kama mwanadamu kuona uchi wa mtu? Kwa hivyo kuna mkazo fulani Mungu anataka kutuonyesha hapa ya kwamba jambo la kufunua uchi ni jambo la aibu, na hii isionekane miongoni mwa watu wa Mungu. Na tutaona jinsi Mungu anavyotaka watu wake wajipange, haswa ikifika mambo ya mavazi, kwa sababu jambo moja litachangia zinaa na litachangia kuzaa watoto pasipo majira ama kufuata majira, ni katika kutofunika uchi jinsi Mungu amepanga. Kwa hivyo hali mkiyajua hayo, nataka tuangalie katika kitabu cha Mwanzo 2:21. Na kile ambacho nataka tuelewe hapa ya kwamba kuna mambo yamefichwa, Mungu hataki yajulikane.
Bwana Mungu
Ngojea kidogo. Na yakijulikana basi itachangia zinaa, itachangia ukosefu wa utaratibu haswa katika masuala ya uzazi. Kwa hivyo jambo moja ni hili. Unaposoma Mwanzo 2:21 inasema ya kwamba wakati Mungu alifikia kumuumba mwanamke alifanya nini? Msomee mwalimu.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Endelea.
naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Wacha niseme hivi ya kwamba kulikuwa na nafasi muhimu zaidi kwa Adamu kujua jinsi mwanamke angeumbwa, lakini jambo hilo alifichwa. Mungu alimsababishia usingizi mzito, hakujua jinsi mwanamke alivyoumbwa. Adamu aliletewa mwanamke mkamilifu aliyevikwa nguo ya utukufu wa Mungu. Na tunajuaje alikuwa amevikwa nguo ya utukufu wa Mungu? Ukisoma 25 inasema walikuwa uchi kulingana na lugha ya wanadamu, hawakuwa na mavazi ambayo tunajua. Lakini inasema nini mtumishi?
Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Aha. Walikuwa uchi kulingana na lugha ya mavazi ya kisasa, lakini walikuwa wamefunikwa na nguo ya nini? Ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Kuna jambo ambalo tunasoma hapa na ningependa kuwauliza, mbona unafikiria hili fungu liliandikwa mwalimu?
Fungu la Mwanzo 2:25, mbona likaandikwa ati walikuwa uchi wala hawakuona haya? Wawe funzo kwetu. Na kwa hivyo watu wa Mungu, tofauti na vijana wengi ambao wakioa wako na haraka ya kwenda honeymoon. Na huu ni upotovu ambao tumefunzwa. Hata mimi nilifunzwa nikiwa kijana wakati nilikuwa nafanya harusi, ya kwamba kilele cha harusi ni nini? Ni honeymoon. Lakini hili fungu linaonyesha ya kwamba Adam hakuenda honeymoon jinsi tunavyoenda. Ilichukua muda. Na haya ni mawazo ya wazee wa imani, ili tuweze kujitayarisha kama watu ambao wataingia mbinguni. Lazima tuondoe mawazo ya zinaa ndani yetu na tuingize ndani yetu mawazo ya wazee wa zamani. Kwa hivyo walikuwa uchi, hawakuona haya, walikuwa wamefunikwa. Adamu hakuwa amefanya kitu kinaitwa consummation of marriage. He had not consummated his marriage. Na ndiyo sababu unaposoma Mwanzo 3:7 inasema ya kwamba wakati shetani aliwadanganya, kwa sababu yule ambaye hafurahii watu wakiwa wamefunikwa uchi ni nani? Watu wa Mungu. Kuna mtu mmoja tu ambaye hafurahii kama watu wamefunika uchi wao vizuri. Nani? Shetani. Kwa hivyo amekuja kuwadanganya. Alikuwa na hila. Alipowadanganya wakaingia katika dhambi. Aya ya 7 tunaambiwa walifanya nini?
Wakafumbuliwa macho wote wawili,
Wakafunguliwa macho wote wawili,
wakajijua kuwa wao uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo.
ole. Kwa hivyo hii inahakikisha kwamba hawakufanya kama mtu na mtu. Ni kweli? Ilikuwaje basi mume anajificha asimuone mkewe na asionekane na mkewe kama walikuwa wamekamilisha tendo la ndoa? Unaona? Kwa hivyo huo ni uoga wa watu ambao wako na ukamilifu katika kuwaza, hawana mawazo ya zinaa hata kidogo. Na pia hii inahakikisha ya kwamba kumbe walikuwa na nguo ya utukufu, ndio sababu waligundua wa uchi. Walikuwa peke yao, lakini walijificha. Kwa hivyo unaposoma Mwanzo 3:21 inasema baadaye Mungu akaja akafanya nini? Mwanzo 3:21 akasema,
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika.
Asante. Sana uliza, Adamu na mkeo walikuwa wangapi katika dunia? Wawili peke yao. Mbona Mungu anawafunika uchi hali wao wawili peke yao? Kwa sababu Mungu hapendi watu wanaofunua nini? Uchi. Kuna watu wanasema ya kwamba mtu na mkewe wanaweza kaa uchi nyumbani kwao kwa sababu ni wawili peke yao. Sasa chukua mfano kutoka hapo. Kwani hao walikuwa wangapi? Kwa hivyo tuondoe mawazo ya zinaa, kwa sababu haya pia inachangia kufanya nini? Kwa hivyo inapaswa kuwa vipi kwa mtu na mkewe ndani ya nyumba? Lazima wavalie nguo. Lazima wavalie nguo. Wakishatoka katika chumba cha kulala, wanapokuwa katika kazi za kawaida, lazima wavalie nguo. Kwa hivyo mahali tumefika kwa sababu watu wanafunzwa zinaa katika nyumba iliyo na baba, iliyo na mama, lakini wanafunza zinaa kwa watoto na kwa wao wenyewe. Kwa hivyo utashangaa ya kwamba wakati huu wote Adamu hajamjua mkewe, hajamjua. Ili ikifika Mwanzo 4 aya ya kwanza Baada ya kufichwa huku kwote, basi tunaweza tukasema katika Mwanzo 4:1, tuseme nini msomaji?
Adamu akamjua Hawa mkewe,
Wakati huo akamjua Hawa mkewe,
naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
akapata mimba. Asante. Sasa tunaambiwa hivi watu wa Mungu, Adamu akamjua mkewe. Kwa hivyo halikuwa tendo la ndoa peke yake, lakini alimjua. Kuna mambo alisoma akiwa ametulia, na kujua huku ni kujua na kuelewa. Kujua na kuelewa. Inapofika mambo ya uzazi, lazima kuwe na ushirikiano kati ya watu wawili, ya kwamba mwanamke hatapata mimba wakati wowote. Kuna majira ya kupata mimba, na huwa tunasema ya kwamba siku ya 14 katika kipindi kile cha mwezi mmoja ni wakati ambao yai hutolewa katika mwili wa mwanamke, na wakati yai limetoka, kipindi hicho joto linaongezeka ndani ya mwili, na linapoongezeka mwili unajitayarisha kwa ajili ya uzazi. Kwa hivyo Adamu alijua, alichukua wakati kuelewa hayo, na alienda wakati unaostahili. Jambo hili linatuonyesha ya kwamba alipomjua walipata mtoto. Kwa hivyo hapa tunakumbushwa ya kwamba mapenzi yako na lengo la kuzalisha. Kwa hivyo wanatimiza neno ambalo Mungu alikuwa amesema, wazae waijaze dunia. Na kwa hivyo wazee wa zamani walitumia mambo ama tendo la bwana na mke kama tendo la kuzalisha, tendo la ndoa. Unapolitumia tendo la ndoa kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa katika hali ya kusifu Mungu, kuzalisha, na katika hali ya kumjua mkeo katika hali ambayo inatukuza Mungu, basi hiyo itakuwa zinaa, kwa sababu kilicho nje ya upendo wa kweli kinaitwa zinaa. Na tunaambiwa ya kwamba Adamu akataja maneno yafuatayo, ya kwamba nimempata mtoto katika nini? Nimempata mtoto kutoka kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Aliposikiza unabii wa Mwanzo 3:15 alijua ya kwamba uzao wa mwanamke utamponda kichwa Shetani. Na kwa hivyo amekuwa akitarajia mtoto atakayezaliwa, basi huyo ndiye atakayemponda kichwa Shetani. Kwa hivyo alipomjua mkewe, alimjua katika hali ya matumaini na katika hali ya kutaka kumzaa mtu ambaye ako na roho na ako na nguvu ya kumponda Shetani kichwa. Kwa hivyo hiyo ndiyo tofauti na uzazi wa wazee wa zamani na uzazi wa kisasa. Nataka tuingie katika jambo moja ya kwamba katika mwaka wa 1914 vita vya kwanza vya dunia vikaanza. Na vilipokuwa vinaendelea katika mwaka huo wa vita, kwa sababu vita vilienda miaka 4, kuna mambo yaliyobadilika haswa katika mpangilio wa jamii. Jambo la kwanza ambalo lilibadilika ni kazi ya mwanamke katika jamii, kwa sababu wanaume wengi waliuliwa katika vita, wengine walichukuliwa majeshi, na ikawa mwanamke kwa mara ya kwanza ataanza kuingia kazi, atafutia watoto ambao wamepoteza baba yao katika vita. Wanawake wawa hawa pia wangechukua wajakazi ili waweze kuwalea watoto wao wanapochukua nafasi ya mwanaume katika jamii ya kufanya kazi. Na kwa hivyo ukawa kipindi ambacho mwanamke lazima adumishwe bila kupata mimba ili aweze kuendelea kufanya kazi. Na kwa hivyo mwaka wa 1916 mwanamke ambaye anaitwa Margaret Sanger akaanza kliniki ya kwanza ya kutengeneza dawa za kuzuia mimba akiwa na lengo la kuokoa hali. Mwanamke ambaye ndiye anafanya kazi, ambaye ndiye anatafutia familia riziki, sasa hivi alindwe asije akapata mimba. Na kwa sababu huu ni msingi ambao unajengwa, dawa hizi za kuzuia mimba zitakapoanza kutumiwa, utajua ni nini kitafuata, kwa sababu jambo ambalo lilianza kwa nia njema sasa litatumika kufanya nini? Kulete zinaa. Na ndiposa unaposoma hapa ya kwamba kulikuwa na kina mama wengi waliokuwa hawana mabwana, kitu ambacho kinaitwa single motherhood. Alafu kulikuwa na nini? Kulikuwa na ukahaba. Wanawake hawa walipowakosa mabwana, basi ilibidi wanyemelee nyumba za wanaume waliokuwa na mabwana ama wanaume wengine. Kwa hivyo dawa ambazo sasa hivi tunazijua kama za kupanga uzazi zinahusisha matumizi ya madawa ya kumeza kila siku. Kuna sindano, kuna mipira, kuna njia kama hizi za kuweka vifaa katika tumbo la mtoto. Sawa sawa. Kuna wale ambao wanafungwa, na hizi zote zimejumuishwa kama mojawapo ya madawa ama ya mbinu za kuzuia mimba. Lakini jambo la kushangaza katika hizi njia ya kwamba kiwango cha homoni ambayo ni ya kutengenezwa na mwanadamu ambayo inaitwa progesterone ni nyingi sana katika dawa hizi. Na hii progesterone shida yake ni ya kwamba inazidisha zinaa katika mwanamke, kwa sababu inahusika na kuongeza joto katika wanawake wanazozitumia. Kwa hivyo utagundua ya kwamba kitu ambacho tutakuja kusoma hapa baadaye ya kwamba mwanamke sasa ameshindwa kudhibiti mwili wake kwa sababu ya kuwa na kiwango kikubwa sana cha hiyo kemikali. Leo hii tunapoongea, kuna njia nyingine ambayo mimi naona ni hatari zaidi. Ninaona hii njia inalenga kuharibu uzazi kabisa, ijapokuwa imefichwa katika lugha ya kuzuia magonjwa, kwa sababu kitu ambacho kinaitwa dapivirine. Dapivirine ni dawa iliyo na uwezo wa kuua mbegu ya uzazi, na hiki kifaa huwekwa miongoni mwa watu ambao wanadhaniwa ama watu ambao inasemekana ni wake wa wanaume walio na virusi vya ukimwi. Huwa nataka kutumia neno wanadhaniwa, wake wa wanaume wanaodhaniwa wako na virusi vya ukimwi wameshauriwa watumie huu mpira ili kuweza kuzuia wasiambukize virusi. Jambo la ajabu. Lakini kitu cha muhimu ni ya kwamba kuna dawa ambayo imewekwa katika huo mpira iliyo na uwezo mwingi sana, kwa sababu muundo wake ni kama chemotherapy ambayo inaweza ikaua sio seli zako peke yako, lakini seli za yule mwanamume. Kwa hivyo itaharibu uzazi, na hii inatumika, hii inakuwa kama mask kwa sababu unaivalia mwezi mzima, na unaambiwa kwamba ukishaitumia kwa mwezi ubadilishe uweke nyingine. Kwa hivyo hii inamaanisha nini? Umewekwa katika hali ya utumwa wa hii dawa ambayo hupenya kwa mwili wako kila siku, ati kwa sababu hujaelewa ya kwamba haina uwezo wa kuzuia kile ambacho inaambiwa inazuia.
Kwa hivyo jambo hilo linahakikisha matamshi ya huyu bwana aliposema ya kwamba dunia iko na watu kama karibu bilioni 7, na kwa sababu watu hao wanaongezeka, basi lazima tufanye kazi ya ziada katika kutengeneza chanjo, huduma za afya na masuala kuhusu uzazi, ili tuweze kupunguza hii idadi kwa 10% hadi 15%. Hayo yalikuwa maneno yake mwenyewe, na hili ndilo kusudi la wafalme wa nchi. Kusudi lao ni kupunguza nini? Ni kupunguza uzazi. Na kwa hivyo kama wanatumia mipango ya uzazi ama njia za kupanga uzazi na wanatumia chanjo, basi ni kumaanisha vitu ambavyo watatumia ni hatari kwa kizazi. Kwa hivyo tunakumbushwa na mtumishi wa Mungu ya kwamba kitabu cha MS 49 1908 ya kwamba in our sanitariums we advocate the use of simple remedies. We discourage the use of drugs because they poison the current of the blood. In these institutions, sensible instruction should be given how to eat, how to drink, how to dress, and how to live so that the health may be preserved. Kwa hivyo mwongozo uliopatiwa watu wa Mungu ni ya kwamba watumie njia rahisi zaidi za kiasili kuweza kupambana na magonjwa. Na ikifika katika mambo ya uzazi, hapa ndipo tunahitaji hata mwelekeo na mwongozo zaidi, kwa sababu dawa zote ambazo zinatengenezwa siku ya leo zinatengenezwa kutokana na kemikali ya petroleum. So dawa za kisasa zinaitwa petrochemical. Hivyo tangu John D. Rockefeller mwaka wa 1901 atoke katika biashara ya mafuta aingilie biashara ya dawa, alitumia byproducts za mafuta kutengeneza dawa za kisasa, na tangu wakati huo wanadamu wamekuwa wakinywa petroli kama magari na mashine zingine. Sasa nataka tuone mwongozo ambao Mungu ametupa katika mambo ya kudhibiti uzazi. Mwalimu, nataka utusomee Mwanzo 3 aya yake ya 15. Mwanzo 3 aya ya 15.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
na kati ya uzao wako na uzao wake.
Asante, endelea.
Huo utakuponda kichwa, nawe utamponda kisigino.
Aha. Kwa hivyo unabii wa kwanza unatangaza vita dhidi ya uzao. Uzao wa nani? Wa mwanamke na uzao wa nani? Kwa hivyo shetani, kwa sababu yeye ni mwenye hekima, anaelewa ya kwamba atakayezaliwa na mwanamke ni adui wa nani? Wake. Kwa hivyo watu wa Mungu, ni vipi utakuwa salama na watoto wako kama uko katika ufalme wa shetani? Na anajua ni kupitia uzao wako utamponda kichwa. Mungu pia amesema ya kwamba ameweka uadui kati ya uzao na uzao wa nani? Wa shetani. Sawa sawa. Na uzao wa shetani ni wale wote wanaomfuata nani? Hiyo ni kumaanisha watu wa Mungu, vijana walio hapa, ya kwamba siku ile utafikia kuoa, kigezo cha kwanza, hutachukua mwanamke kutoka kwa uzao wa nani? Kuna uadui, kuna laana. Sawa, Eric. Hutachagua kutoka watu wasiomtii Mungu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Mungu amekurahisishia ya kwamba utatafuta miongoni mwa watu wa Mungu. Kwa hivyo huu uadui udumishwe. Kwa hivyo njia moja rahisi ya kufanya inaitwa elimination method. Imani yako, kama imani yako ya huyu mwanamke haiko, hailingani, unaachana naye. Ukienda kinyume, unaenda kinyume cha Mungu.
Cha uadui aliyouweka. Elewa ya kwamba unaweza ukaona huyo mtu anafurahia, unaweza ukaona ya kwamba utambadilisha, unaweza ukaona ya kwamba anavutia, lakini elewa ni uzao wa nani? Usiingie katika mchezo. Na uelewe hivi, hakuna mtu ambaye hutegwa na uovu. Watu wote hutegwa na nini? Uzuri. Lazima kuwe kuna kitu kinavutia, alafu ukishafika hapo sasa mtu anatoa manyoya. Okay? Anatoa hali yake asili. Kwa hivyo njia moja ya watu wa Mungu ya kupanga uzazi na kuonyesha ya kwamba kuna mpango, utajiepusha, utadumisha uadui kati ya wale wanaofuata shetani na wale wanaofuata nani? Mungu. Kwa hivyo Mungu amekuachia himaya ya wanaomwabudu Mungu, uchague kutoka huko. Mwanzo 3:16 inasema nini?
Akamwambia mwanamke, hakika nitakupunguzia uchungu wako na kuzaa kwako, na uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Aha. Asanti. Aha. Asanti. Sikiza haya. Sikiza haya. Maneno mazito. Kuna uchungu na utungu. Katika kuzaa kuna utungu. Kwa hivyo hata kama ni jambo nzuri la uzazi, utungu unakukumbusha ya kwamba kazi hiyo sio rahisi. Kwa hivyo utungu huu, mwanamke anapokubali ya kwamba atazaa watoto katika utungu na pia kuwalea katika uchungu, basi inamkumbusha ya kwamba hawa si watu wa kuzaliwa kila wakati. Kwa hivyo kuna majira ya kuzaa na kuna majira ya kulea. Kwa hivyo kama unataka kuzaa na unalea, unaleta kitu tunaita disorder ama ukosefu wa mpango. Na Mungu wetu ni wa utaratibu. Ukishazaa unamaliza kulea kwanza. Kuna watu wanataka kuleta mtoto mwingine na hawajamaliza kufanya nini? Kulea. Na nitakuonyesha mahali ambako unapaswa kumalizia kulea. Kitu kingine ni ya kwamba mwanamke huyu alionyesha tamaa kwa sauti nyingine mahali fulani. Yaani alionyesha tamaa kwa sauti ya mwanaume mwingine. Shetani mwanaume ama ni mwanamke? Ni mwanamke. Alivutiwa na sauti ya mwanaume mwingine. Kwa hivyo leo hii Mungu anasema ya kwamba tamaa yako itakuwa juu ya nini? Itakuwa kwa mumeo. Hii tamaa mwanamume ataitawala. Haina maanisha nini? Tumefunzwa ya kwamba mwanamke ndiye anapaswa kufanya nini? Kupanga uzazi. Lakini kulingana na utaratibu wa Biblia, mwanamume ndiye anayepaswa kupanga nini? Uzazi. Na hiyo nitakuhakikishia ya kwamba mwanamke ataonyesha tamaa, lakini mwanamume ataitawala. Kwa hivyo ujue mwanamume anaposhindwa kutawala tamaa ya mkewe, basi hiyo ndio inaitwa zinaa. Kwa sababu kazi ya kupanga majira ni mwanaume aliachiwa. Yeye ndiye atapanga vipindi vya kuzaa na kulea, kwa sababu ako na utawala dhidi ya mkewe. Ukisoma Mwanzo 30:16, mwalimu tusomee hapo Mwanzo 30:16, ni kuonyesha ya kwamba kuna mwanamke.
Yakobo akaja kutoka kondeni jioni,
Yakobo akaja kutoka kondeni jioni. Tuendelee.
Lea akatoka kumlaki, akasema, lazima uje kwangu, kwa sababu nimekuajili
Aha. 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 Aha.
kwa kigunja cha mwanangu.
Tunguja. Aha. Aha.
Akalala kwake usiku ule.
Asante. Hii inatuonyesha nini? Yakobo alikuwa na mke na Yakobo alikuwa na mahali pake pa kukaa.
Unajua mambo yalibadilika. Siku hizi wanaume wa zamani walikuwa na nyumba ambayo tulikuwa tunaita zigira. Nyumba ya mzee, sawa sawa. Kwa hivyo walikuwa na mbinu ya kumdhibiti mkewe. Kwa hivyo Lea amekuwa katika nyumba yake, lakini amegundua mumewe hajaja kwa muda mrefu. Kwa hivyo ameambia mwanawe aende amtafutie kitu kinaitwa kwa lugha ya Kiingereza anaphrodite. Siku ya leo kinaitwa aphrodisiac. Leo hii wanatumia marashi, manukato nzito kuwavutia wanaume. Hayo manukato wanaweka aphrodisiac, yaani dawa ambayo inaweza changamsha mwili wa mwanaume. Lakini kuna mimea asili kama tunguja ambayo iko na uwezo wa kufanya nini? Wa kuvutia ama kuvutisha. Kwa hivyo Lea alikuwa ametayarisha tunguja hizi na amemgojea Yakobo anapotoka katika kufanya kazi. Kwa hivyo jambo moja ambalo litatusaidia kupanga kizazi vizuri, wanaume waende kazi. Hakuna mwanaume anashinda kwa juu, waende kazi, warudi jioni, warudi jioni. Kwa sababu ukiwa katika kazi yako, kwa sababu Mungu alisema atazidisha jasho lako. Ukiwa katika hali ya kutafuta, huna wakati wa kufikiria mambo ya zinaa. Mafikara mengi ya zinaa inaletwa na idleness, yaani kutokuwa na jambo unafanya. Kwa hivyo jioni hiyo Lea amemlaki mumewe na amelala naye usiku huo na akapata mtoto. Na mtoto aliyepata, unajua anaitwaje? Isaka. Unajua ukoo wa Isaka ulikuwa unatambulika kwa kufanya nini? Kutambua majira. Kutambua majira. Sasa huwezi ukazaa mtoto ovyo ovyo halafu aweze kutambua majira. Atawezana? Siku za leo unajua mimba zinapokezwa ni kama salamu. Sawa sawa. Yaani pasipo mpango hakuna utaratibu, na ndio sababu watoto wanaozaliwa pia nitakwambia wanaitwaje. Kuna jina ambalo Yesu anawapatia. Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba kulikuwa na mpango katika kuzaliwa kwa Isakari. Mama Koi, nataka unikumbushe zile nyumba wazee walikuwa wanaishi zamani, iliishaje? Yaani ilifikia wakati gani sasa wanaume wakarudi kwa nyumba? Sijui kama ulikuta wazazi wako walikuwa wanaishi hivyo. Walikuwa wanaishi pamoja. Elda. Okay. Lakini ulisikia ya kwamba kuna wakati. Okay, good. Na wakati huo basi kulikuwa na hata heshima. In fact hata mke alikuwa na heshimu mzee. Sawa sawa. Mzee akisema ama akitoa mwongozo anaaminiwa anachokisema. Kwa sababu hana ha? Okay. Sawa sawa. Okay. Sasa zinaa iliingiaje? Unaposoma Mwanzo 6 aya ya 2, nimewaambia kwamba Mungu aliweka uadui kati ya wana wa mwanamke ama wana wa Mungu na wana wa wanadamu. Lakini walipovunja hiyo mipaka, walipoleta urafiki mahali ambako Mungu alikuwa amesema kuwe na uadui, ni nini tulipata? Mwanzo 6:2 inasema nini?
Wana wa Mungu waliwaona hao binti wa wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Aha. Aha. Ati walijitwalia wake wowote waliowachagua.
Waliowachagua.
Kwa hivyo uchaguzi ama kujitwalia wake kulitokana na nini? Uchaguzi wao wenyewe.
Wenyewe.
Uchaguzi wa Mungu. Hawakumhusisha Mungu katika huu uchaguzi. Kwa hivyo walitumia macho yao, walifuata kinachopendeza, alafu wakaingia katika mtego. Na hapo ndipo Mungu anasema ya kwamba roho yangu haitabishana na mwanadamu tena, yeye ni nyama. Kwa hivyo angalia vile tunamkosea Mungu wakati tunafanya uchaguzi kulingana na macho yetu wenyewe. Kwa hivyo wazee wa zamani walizaa wakikusudia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, walitaka kudumisha uhusiano wao na Mungu. Kitu cha pili, watoto wote ambao wangezaliwa wanazaliwa wakiwa na lengo ati mmoja wao labda atamponda shetani kichwa. Kwa hivyo unaposoma Mwanzo 5:32 inasema ya kwamba Nuhu alipata watoto akiwa na miaka mingapi?
Miaka 500, miaka mia tano.
Miaka 500. Miaka 500. Akapata watoto watatu, na hao watoto watatu walizaliwa katika kipindi cha miaka 100. Yaani alipata watoto watatu kwa kipindi cha miaka 100.
100.
Sasa sitaki kukuuliza swali, lakini watu wa siku hizi wanapata watoto wanne katika muda wa miaka mingapi? Chini ya 15, si ndio? Ha? Angalia mipango ya wazee wa zamani. Wazee wa zamani. Kwa hivyo hawakuwa na akili ya zinaa ndani yao. Kwa hivyo unaposoma DA 31 tunaambiwa the Savior's coming was foretold in Eden. Ya kwamba kuja kwa Yesu Kristo kulitangazwa katika Eden. When Adam and Eve first heard the promise, Adamu waliposikia hii ahadi walikuwa wanatazamia itendeke ama ikamilike kwa haraka. Kwa hivyo walipompata mtoto wao wa kwanza Kaini, walifikiria yeye ndiye nani? So swali ni, ukijua ya kwamba mtoto wako unataka awe na nguvu ya kumponda shetani kichwa, utamzaa ovyo ovyo? Kwa sababu huyu mtoto unapanga awe na nguvu kiwiliwili na pia awe na nguvu kiakili. Kwa hivyo lazima upange majira ya kumzaa huyu mtoto. Ndio sababu nasema kwa wazee hawa wa zamani, timing was so crucial. Wakati wa kuzaa mtoto ulikuwa muhimu sana sana. Na hii tunaweza tukajuaje? Malaika wa Mungu anapomjia mke wa Manoa anamwambia nini? Anamjia mwaka mmoja kabla. Mwaka mmoja kabla. Na mbona anamjia mwaka mmoja kabla? Sababu ni mbili. Sikiza kwa makini. Sababu ni ngapi? Ni mbili. Amemkujia mwaka mmoja kabla kwa sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, afya ya mtoto atakayezaliwa, kitu cha kwanza. Kwa sababu pia hapa ametoa maelekezo, asinywe hii, asikule chochote ambacho ni najisi. Lakini sababu ya pili, ili azaliwe mtoto mwanamume. Azaliwe mtoto mwanamume. Ningependa kuwapatia jambo. Je, unajua leo hii tunapoongea wanawake ni wengi kuliko wanaume? Huo ndio ukweli wa mambo. Ushaijiuliza ni nini kinaendelea? Ushaijiuliza ni nini kinaendelea? Zinaa ndiyo imesababisha wanaume kupungua. Tutaangalia mambo mengine ya hatari ambazo zinawakumba wanaume, lakini kitu cha kwanza ni zinaa. Ninaposema hivi namaanisha ya kwamba mbegu ya mwanaume inahitaji shujaa. Mbegu ya kumzaa mwanaume inahitaji nini? Shujaa. Na hivyo ndivyo Biblia pia imesema. Mtu anapopoteza nguvu zake za kwanza katika zinaa, kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kumzaa mtoto wa kwanza akiwa mwanamke.
Mtoto mwanamume hapatikani ovyo ovyo. Inahitaji mipango, inahitaji majira, inahitaji matayarisho. Kwa hivyo malaika anapomjia mke huyu anamwambia kwamba utapata mimba, utamzaa mtoto mwanamume. Na ameleta ujumbe wakati ambao unastahili ili waweze kujipanga, waweze kujitayarisha. Nitawaongezea kitu kingine kimoja. Katika seli za mwili wa mwanadamu, seli ya mbegu ya mwanaume ndio iliyo ndogo zaidi, ndio iliyo ndogo zaidi. Kwa hivyo inahitaji hekima, sawa sawa, inahitaji mipango, inahitaji kujitayarisha, ndiyo iliyo ndogo zaidi. Inahitaji kupima wakati, inahitaji shujaa. Lakini jambo la ajabu ya kwamba inapokuwa, kwa sababu hukuwa na unyonge mwingi sana, itakuwa mti mkubwa zaidi ambao watu wa dunia, wanawake wote watategemea kwayo. Unajua hivyo? Wanawake saba watakuja kwa mbegu ya mwanaume wakisema tunataka kuitanisha na wewe. Sawa sawa, mbegu iliyokuwa ndogo zaidi. Kwa hivyo kile ninamaanisha ni hiki: si rahisi kumzaa mtoto mwanamume kama unapoteza nguvu zako ovyo ovyo. Nitakuja kukuonyesha. Kuna vita dhidi ya uzao wa mwanamke, sana sana watoto. Shetani anachukia watoto. Sijui kama anaweza sema hivyo ieleweke vizuri. Watu wa Mungu, vijana, shetani anachukia watoto. Na kwa hivyo mahali popote mtoto wako atakapokuwa, jua huyo ni adui wa shetani. Kule Misri shetani alikuwa na vita na watoto. Kweli ama sio kweli? Alitumia wakunga kuwanyonga nani? Watoto. Wakati Yesu Kristo alizaliwa, shetani alitumia Herode kufanya vita dhidi ya nani? Watoto. Je, leo shetani ako na vita dhidi ya watoto? Mnaamini ya kwamba leo shetani anaendelea na hizo harakati? Zipo zinaendelea. Nisomee katika Maombolezo 2:11.
Macho yangu yamechoka kwa machozi, mtima wangu umekandika, tuli langu linamiminwa juu ya uso kwa uharibifu wa binti ya watu wangu,
Asante, endelea. Asante, tuendelee. Endelea.
kwa sababu watoto wachanga na wanyonyao huzimia katika mitaa ya mji.
Kwa hivyo nabii Yeremia anaomboleza, anasema hakuna kiungo cha mwili wake ambacho hakiombolezi. Ninakuja mundu agikinya gucunwo nĩ ini. Unafikiria huo uchungu uko namna gani? Kwa kutazama jinsi watoto wanavyohangaika na kuteswa. Huu ni unabii ambao unaonyesha mateso ya watoto. Kwa hivyo unaposoma Zaburi 83 aya ya 3 inasema ya kwamba wafalme wa nchi wamefanya shauri ili wafanye nini? Wameshauriana dhidi ya nani? Mwalimu, umefika hapo. They have taken crafty counsel against thy people and consulted against thy hidden one. Okay. Wamesema nini? Na tuwakatilie mbali waondoke, jina lao lisahauliwe. Kwa hivyo wamefanya hilo shauri ili waweze kuondoa watu wa Mungu. Kwa hivyo Tuko katika vita sana sana za kuondoa kizazi, na kwa hivyo harakati ambazo zipo siku ya leo ni harakati fiche, kwa sababu wamefanya shauri, wamefanya hila, sio mambo ambayo yako wazi. Amri ya pili huwa inasema nini?
Nasema,
Kutoka 20 aya yake ya 4.
usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Aha. Tuendelee. Aha.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wakasirikia wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne kwa wanichukiao.
Fikisha hapo mtumishi. Nataka ujiulize, mbona Mungu amelinganisha ibada ya sanamu na zinaa? Kwa sababu kuna dhambi ambayo itaambukiza watoto wa watoto wa watoto wa baba zao kwa sababu ya kuchonga hizi sanamu. Na Mungu anasema ya kwamba hawa ndio wanichukiao. Usije ukaabudia hizo sanamu ukazisujudia, kwa sababu kuna laana ambayo itaathiri vizazi. Mbona dhambi ya ibada ya sanamu inalinganishwa na dhambi ya uzazi ama zinaa? Jambo ambalo tutajifunza hapa ni hili. Unajua ya kwamba nafasi nyingine ambayo inakaa kama ni ibada ni katika masuala kuhusu ndoa, tofauti na kuabudu Mungu. Mahali pengine unyenyekevu na utulivu na amani ambayo inapatikana tu miongoni mwa wale wanaoabudu inafanywa katika wale walio katika ndoa. Hapo ndipo unamuita mtu mwingine bwana wako. Hapo ndipo unaponyenyekea kwa mtu mwingine. Na kwa hivyo utakuwa mfano mzuri sana wa kuelewa kile Mungu anamaanisha anaposema ya kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Wapi? Yeye ni Mungu mwenye wivu kwa sababu walio katika ndoa wanapaswa kuwa na wivu wa kila mmoja wao kwa mwingine. Na kwa hivyo mtu anapoenda kando ya ndoa anasahau ya kwamba ako na mmoja, na basi anaingiza mwingine. Hiyo inaitwa ibada ya sanamu. Ni katika ndoa ambako pia tuko na maneno kama image, mfano na likeness. Wakati Mungu alimuumba mwanadamu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano na sura yetu. Katika ibada, mfano na sura ambayo inahitajika kuonekana ni mfano wa Mungu. Katika ndoa tunataka kuona watoto wanaofanana na baba na mama yao. Nje ya hapo wataitwa watoto wa zinaa. Na kwa hivyo ni wale tu ambao watatunza amri hii wataonyeshwa, watakuwa na amani ama Mungu atawahurumia. Kwa hivyo ukisoma kitabu cha Ezekieli 23:37, hatutasoma, utaona ya kwamba they have committed adultery, blood is in their hands, and with their idols they have committed adultery. Kwa hivyo katika ibada ya sanamu pia inafananishwa na kitu ambacho tunaita zinaa. Kwa hivyo neno la Mungu linasema ya kwamba watoto waliozaliwa kwangu, kwa hivyo watoto wanaozaliwa katika ndoa kama wanafanana na wazazi wao, watoto hao wanatajwa kuwa waliozaliwa kwa Mungu. Kama ni watoto waliozaliwa katika zinaa, basi hawazaliwi kwa Mungu. Kwa hivyo hiyo inaitwa ibada ya sanamu.
Kwa hivyo unaposoma Isaya 57 aya yake ya 7 na 8 inasema ya kwamba katika ndoa pia walio katika ndoa huwa wanafanya agano na kitanda chao kinakuwa kama madhabahu. Kwa hivyo kama hicho kitanda ni cha zinaa, basi wanafanya madhabahu ambayo ni ya zinaa. Na kwa hivyo hiyo inalinganishwa na spiritual adultery ama kutengeneza sura ya kitu kingine. Swali.